Mambo vipi? Dada. Ah, uko busy kweli na simu. Nikuchukulia kinywaji? Shida nini? Mtoto mzuri kama wewe haifai kununa nuna. Mnafifisha nyota zenu.
Thank you. Inatosha. Kaka.
Unajua hii ndio fursa nzuri mimi naye kufahamiana kwa sababu wote tuko kampuni moja, eh? Unaanza kunijibu majibu mafupi mafupi, unayakata sana majibu yako.
Mtoto wewe atakukuta mambo wewe.
Lakini mama, wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi nitafute wanaume wenye hela?
He? Sasa yule mzee ana hela. Nimekuambia tafuta dokta kijana, ili muoane mwanze maisha yenu. Unaenda kulibeba lile libaba lile linatembelea gari kuukuu kisa na hela. Eti kisa na kaa. Na unaenda wapi sasa shoga yangu? Mimi nilikuwa nakutania tu ili siku nyingine uwe makini.
Ina maana hujui kweli Mary hayupo au unatuzingua?
Hivi kwa nini usifanye mambo yako ukaachana na maisha yetu?
Unajua wewe ni mfugaji ambaye hauna banda. Ukaamua kuchukua mfugo wako na kuupeleka kwa tajiri kwa fikira zako kwamba akienda kule atanenepa. Lakini matokeo yake tajiri anakamua maziwa.
Jamani, mnaambiwa wanaume msiende kufukunyua mapochi ya wake zenu, mtakuja kukutana na vitu vya ajabu. Sasa umeniharibia surprise yangu yote. I'm pregnant.
Asubuhi unatakiwa kwenda kazini ujue. Mke wangu yaishe. Yaishe mke wangu. Acha kulia, pumzika, lala. Usiku mkubwa huu mke wangu.
Mudile, tunashukuru sana.
Bwana Mungu.
Aya, tunashukuru sana, unaweza kuondoka.
Okay, it's fine. Asante. Kwa heri.
Alafu wewe, yaani wewe badala ya kunishukuru mimi namlinda mkeo, alafu wewe ndo unakaa sasa unapiga zengwe ili mimi nisimuendeshe mkeo. Wewe unasema namnunulia gari sijui nini. Wewe
So why didn't you tell me?
Nilisahau kukwambia lakini nowadays tunatumia taxi.